Klabu ya soka ya Yanga ambayo imepania kuweza kutoa ubingwa wa kombe la Azam Federation Cup na izungumzia FA ama kombe la shirikisho. Wanasema kwamba hilo lazima waweze kulipeleka pale mitaa Twiga na Jangwani, ndilo ambalo pia linaweza kuweza kuwapatia nafasi ya wao kuweza kucheza katika mishindano ya kimataifa ama michuano ya kimataifa, na zungumzia CAF Champions League ama ile CAF Federation Cup ambayo ni kombe la shirikisho. Njia pekee ni wao kuweza kutoa ubingwa huo wa Azam Federation Cup na si vinginevyo, kwa sababu kwenye ligi kuu inaonekana tayari mbio zimekuwa ndefu zaidi ya zile za Simba ambazo wanazo mpaka hivi sasa, na wamejikita kibindoni vizuri kwa kilele cha msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambako wana alama zao 70. Lakini pia amezungumza Hassani Bumbuli kuhusiana na wao ambavyo wameweza kuweza kujipanga, lakini pia ripoti ambavyo wameweza kuweza kuzipitia na hali ya wachezaji kwa ujumla. Pia unafahamu ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara pia inarejea. Hayo yote pia utayafahamu hapa, pia wapinzani ambao wanaenda kuweza kukutana na Yanga pia jinsi ambavyo wameweza kuweza kuzungumza kuelekea katika mashindano hayo ya Azam Federation Cup ambayo ratiba huenda ikatoka na inatajwa kwamba kati ya tarehe 25 hivi au tarehe 26 ya mwezi huu wa sita huenda Azam Federation Cup hatua hiyo ya robo finali ikaanza kuweza kutimua vumbi rasmi. Karibu sana, nikukaribisha uweze kujiunga na mimi. Kama bado hujasubscribe basi hebu fanye hivyo ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na nyingine zote mbalimbali. Lakini nikukumbushe pia unaweza kuweza kutufuata kupitia kwenye mtandao wetu, kupitia kwenye ukurasa wetu wa mtandao wa Instagram wa Voice Kitaa TV, ukurasa huo rasmi kabisa. Unaweza pia kuweza kuacha maoni yako pale ama kuendelea kuweza kutufuatilia taarifa zetu mbalimbali ambazo tumeendelea kuweza kuzichapisha. Lakini mimi unaweza kuweza kunifuata kwenye ukurasa wangu rasmi tena binafsi wa mtandao wa Instagram, natumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOY EVA, Eva ya Kiswahili. Kwa kwanza tusikie kutoka kwa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano na mzungumzia Hassani Bumbuli kuhusiana na jinsi ambavyo ripoti wanaotarajia kuweza kuipokea ya wachezaji, lakini pia jinsi ambavyo wameweza kuweza kujipanga na vipi majibu ya kocha, je, anaridhishwa na kiwango cha wachezaji, je, wamejipangaje kuelekea katika mashindano mbalimbali ikiwemo ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, lakini pia ikiwemo Azam Federation Cup. Huyu hapa Hassani Bumbuli moja kwa moja kupitia Voice Kitaa TV.
Sasa hivi tunachukua ripoti ya jumla kutoka kwa timu ya madaktari, na hii ndio itatuonyesha kwamba ile nidhamu ambayo mwalimu alikuwa anaitaka kwa wachezaji ilikuwa inafuatwa au vipi, kwa sababu kuna vitu ambavyo vilikuwa wameelekezwa, na kabla ya kuondoka, kama unafahamu, walikuwa wamepima uzito, wamepima na mambo mengine. Kwa hapa baada ya ripoti hii kuipokea leo au kesho, tutaona nani amefuata utaratibu, nani alikuwa hafuati utaratibu na hatua gani zinachukuliwa kwa wale ambao walikuwa wameonekana hawafuati utaratibu, kama kujieleza kwa nini imetokea hivyo au namna gani, kwa sababu kocha wetu amekuwa yuko strict sana katika hali ya kufuata nidhamu ya mazoezi. Kama mchezaji kuheshimu kwamba mimi ni mchezaji natakiwa kufanya 1 2 3 na sipaswi kufanya 1 2 3. Kwa hiyo hayo hata kocha mwenyewe amekuwa anasisitiza, ananiambia mimi niangalie, lakini mimi sio mtaalamu. Naambia ukija mwenyewe utakuja kuangalia, kwa sababu na uzuri anafuatilia picha, ananiuliza huyu mbona hivi anafanyaje uwanjani? Naambia hiyo ni kazi ya benchi la ufundi, wasaidizi wako watakuja watakupa kila kitu. Kwa hiyo sasa hivi tunasubiri ripoti ya madaktari ikija, na wakishamtumia mwalimu tutaona mwalimu atasema nini, alafu tuta communicate na media kama kawaida.
Umeonekana hapo ukizungumzia kuhusiana na nidhamu ya wachezaji kuweza kujilinda wakati wa gonjwa la virusi vya korona. Labda mmeona nyinyi kuna utofauti wowote kwa wachezaji wenu ambao waliondoka na waliorudi, na ndio maana unasisitiza kwamba mwalimu atakaporejea yeye ndo atakuja na maamuzi ya ripoti ambayo imechukuliwa?
Tofauti inaonekana. So, unajua macho hayaongopi. Unaona huyu labda mnene, huyu amenenepa.
Sana, huyu amekonda, huyu amekuwa hivi. Kwa hiyo sisi kwa macho ya kawaida unaona, lakini maelezo ya madaktari ndio yatakayosema huyu hivi, na maelekezo aliyowapa kocha nayo ndio yataamua kwamba mimi nilitaka wewe unenepe kwa kilo 7, lakini baada ya kunenepa umekonda. Mimi nilitaka wewe ukonde kwa hivi, lakini baada ya kukonda umenenepa. Kwa sababu walitoa maelekezo, na unajua katika kila wiki walikuwa wanafanya program, wanatuma program ambazo zilikuwa wanaendelea na wanakuwa wanajaribu kuwabadilishia hiki na hiki kwa ajili ya kuwajengea uwezo. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba katika yote ambayo yalikuwa yanafanyika, walimu walikuwa wana mambo yao sahihi walikuwa wanahitaji ambayo wachezaji wayafanya wakati huu ambao walikuwa mapumziko. Kwa hiyo ndio maana nasema madaktari wanamaliza ripoti yao leo, atakuwa nayo Dr. Sheikh Mgazija, ataiwasilisha kwa mkurugenzi wa mashindano, na yeye atawasiliana na benchi la ufundi kwa maana ya mwalimu mkuu na msaidizi wake. Alafu baada ya hapo watasema nani alikuwa hafuati, nani alikuwa hivi, nani alikuwa hivi na inatakiwa ifanyweje, kwa sababu tunakwenda katika wakati hatutarajii tena kuanza kumpoteza mchezaji kwa kukaa labda nje ili afanyiwe hiki afanyiwe hiki. Tunataka kukimbizana katika hizi mechi zilizosalia ili tuweze kuchukua stahiki yetu kwenye ligi na kombe la FA.
Labda ni hatua gani ambazo zitachukuliwa sasa endapo kuna baadhi ya wachezaji watakuwa na kosa hilo?
Ndo tusubiri sasa, kwa sababu hatua ni mchakato kwamba tumeona hii afu tunakwenda kwenye kanuni za adhabu ambazo tulikuwa nazo, na unajua Yanga tuna code of ethics za wachezaji wetu. Kwa hiyo tutaangalia kwa kosa hilo code of ethics inasemaje, then tunachukua hatua. Kuna hatua ya kupigwa faini, kuna hatua ya maelezo, kutoa maelezo, kuna hatua ya onyo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo zote hizi ni hatua. Kwa hiyo tusubiri tuone mwalimu aje kuainisha kwamba kwa mujibu wa ripoti ya madaktari huyu amefanya hiki, amekiuka hiki. Kwa hiyo sisi tunakwenda kwenye code of ethics za wachezaji wetu, tunaangalia kwamba hiki ndio mlitakiwa mfanye na hiki umekikiuka. Kwa hiyo adhabu yako iko hapo, kwa sababu zile kanuni zetu sisi zinaonyesha kabisa adhabu na kosa lenyewe. Kwa hiyo tutaangalia nani amefanya nini na anaangukia wapi.
Ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano hapo namzungumzia Hassani Bumbuli ambaye nina imani kubwa umeweza kuweza kusikia kile ambacho kimeweza kuweza kuzungumzwa ama kile ambacho amekiweka wazi na masuala mengine mbalimbali. Sasa Yanga ni moja ya klabu ambayo inashiriki kombe la Azam Federation Cup maarufu kama FA, na wamepangwa katika hatua ya robo fainali ambako wanaenda kuweza kukutana na Kagera Sugar iliyoko chini ya Mecky Mexime ambaye ametamba kuweza kuwasambaratisha Yanga katika hatua hiyo ya robo finali. Unajua ile ukipigwa ni out, yani ni knockout. Kwa hiyo hakuna kusema kwamba nitacheza home and away. Kwa hiyo Yanga anatakiwa kuweza kujipanga kama kweli lengo lao na nia yao ni kuweza kushiriki mashindano ya kimataifa msimu ujao. Sasa Engineer Hersi Said ambaye yuko kwenye kampuni ya GSM lakini pia ni mkurugenzi wa uwekezaji anasema kuwa atatoa mkwanja wa maana kwa wachezaji ili kuweza kuongezea morali ya kupambana kuweza kubeba taji la kombe la shirikisho yani FA, kama ambavyo nimekwambia, ama Azam Federation Cup ambayo Yanga ina shiriki. Na hatua hiyo ya robo finali ya kombe la shirikisho ambako kati ya Julai 27, haya ni 27 au 28, itamenyana na Kagera Sugar. Endapo itashinda Yanga basi itakutana na mshindi kati ya Simba au Azam Football Club, kwa sababu Azam pamoja na Simba wanaenda kukutana ama wanakutana katika hatua hii ya robo finali, na atakayeshinda hapa ndiye ambaye atakutana na mshindi kati ya Yanga au Kagera Sugar. Hersi Said anasema kwamba tutatoa mkwanja mrefu kwa ajili ya kuweza kuwapa morali wachezaji ili wapambane kwa ajili ya kuhakikisha tunabeba taji la kombe la FA. Malengo yetu ni kuweza kuona kwamba timu inarejea kimataifa na inashiriki kombe la shirikisho Afrika. Hivyo swala la bonus hilo liko kwa wachezaji kuhakikisha ushindi unapatikana. Ameweka wazi Hersi Said kuhusiana na hilo. Kwa hiyo bonus zinaendelea kama kawaida na kwenye Azam Federation Cup ili pia Yanga kuweza kufanya vizuri ama kuweza kupambana na kuvuka lengo ama kuweza kutinga katika hatua ya finali, kwa sababu baada ya hapo unafahamu kuna hatua ya nusu fainali, alafu ndo kuelekea sasa fainali. Yanga sasa inakutana na Kagera Sugar, unafahamu, ama ndio timu ambayo inaenda kuweza kucheza nao na timu ambayo inanolewa chini ya Mecky Maxime ambaye ndio kocha mkuu wa Kagera Sugar. Anasema kuwa wanajiandaa kuweza kutoa burudani kwanza kwenye mchezo huo ama mchezo wao dhidi ya Yanga, na pia wamejipanga kuweza kuwaondoa Yanga katika mashindano hayo katika hatua ya kombe la shirikisho dhidi yao, mchezo ambao nimekuambia kati ya Juni 27 ama Juni 28 huenda ukachezwa katika uwanja wa Taifa. Mecky Maxime anasema kuwa walikosa kutoa burudani kwa muda mrefu kutokana na janga la virusi vya corona, hivyo wamejipanga kuweza kufanya vizuri na kuweza kufanya maajabu. Namnukuu hapa anasema kwamba tutakuwa na wachezaji tutakuwa na mechi za ligi kabla ya kucheza na Yanga, hivyo maandalizi siku zote huwa hayabadiliki. Ninaamini kwamba tutatoa burudani kwenye mchezo wetu dhidi ya Yanga, kwani tunahitaji ushindi. Ndivyo ambavyo amezungumza Mecky Maxime ambaye nimemnukuu, na anasema kwamba Kagera iko tayari kuweza kumenyana na Yanga ama kuweza kukutana na Yanga. Kagera Sugar ambayo iliitinga hatua ya robo fainali kwa kuanza kumenyana na Rufiji United na kuitoa kwa mabao 4-1, kisha ikapenya mbele ya Mighty Elephant mzunguko wa 32 na waliwafunga mabao 2-0, na hatua ya 16 mbele ya KMC ikashinda kwa penalti 2-0 baada ya dakika 90 kuweza kukamilika, na walifungana bao 1-1 mechi zote ambazo zilipigwa katika uwanja wa Kaitaba pale mkoani Kagera. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Yanga pia wanapewa bonus kama kawaida na GSM kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri, lakini kama ambavyo ulimsikia Hassan Bumbuli kwamba wachezaji wako fiti na ripoti inapitiwa kama kawaida. Mtazamo wako, maoni yako yaandike, lakini nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa na ripoti zetu mbalimbali.
Wape salamu.